Mnafahamu huwa tunakohoa, si ndio? Tunabanja, si ndio? Nataka kila mmoja wenu aniambie kule kubanja nini kinatokea mpaka tunabanja?
Vumbi linapojaa kifuani linatengeneza asili ya
Chupa.
Cement.
Inatengeneza asili kama ya ute
Kama glass.
Mlipuke.
fulani hivi ambao unatoa ile ndo unatengeneza maji maji ambayo ndo natoka kikohozi.
Ute ute.
Yaani sisi tulivyoumbwa mwili wa binadamu tumeumbwa kwa aina fulani hivi ambayo siwezi kuielezea maana ipo kisayansi zaidi.
Katika respiratory system kuna trachea, alafu kuna bronchitis. Hizi bronchitis zinaingia kwenye lungs. Sasa zile lungs ndo zina activate cells za kutoa uchafu kama vumbi ama moshi. Sasa ule vumbi inavyotolewa, zile mucus sasa ndo zina trap zile vumbi. Sasa ukibanja pap, zile mucus ambazo zipo kwenye trachea ya maeneo ya hapa, hii ndo trachea ya maeneo ya hapa.
Traki.
Sasa lile vumbi ndo linatoka na ule banjo. Yeah.
Ngoja kwanza.
Ya, nakusikia.
Twende kidogo kidogo.
Nakusikiliza.
Are you saying kwamba kuna amplifier kwenye kifua cha binadamu?
Cha kwanza unaposema amplifier, amplifier ni kifaa ambacho kinatumika.
Amplifier, yani ngoja wala ngoja kwanza.
Amplifier kwenye mwanadamu haipo, haipo.
Yani wala mnajua umeangalia clips unaona kabla kumekuja kutupatia. Amplifier ninachozungumzia kwamba kuna kitu ambacho kinasababisha sauti iwe kubwa, ku amplify.
Inawezekana. Ndio. Kuna kitu kinaitwa Adam's apple. Hiki hapa. Hii Adam's apple kwa Kiingereza.
Epo hilo.
Sijui kwa Kiswahili kinaitwaje. Kwa mfano hicho kile ambacho anacho Cristiano Ronaldo. Kile Adam's apple ndio kinaweza ya Romeo, kinaweza yani ndio kina operate sound system katika mwili wa mwanadamu.
Koromeo.
Unachosema ni kwamba bado vumbi likiingia ume linakuwa katika mfumo wa vumbi au linakuwa limeloa?
Sasa ndio maana nimesema kuna mucus, kwa kitu inaitwa mucus ambao kwa Kiswahili tunasema makamasi.
Ute ute ndio ya makamasi.
Zile lungs ndo yeah, zile lungs ndo zina stimulate cells za kufanya reaction na kusafisha mwili.
Makamasi kwenye koo.
Unatengeneza brother, unatengeneza. Dada, unakubaliana naye huyu jamaa? Njoo hapa. Inflammatory.
Hiyo yeye, lakini kwangu mimi kinachotokea ni kikohozi ambao ni uchafu unasababishwa na vumbi.
Yenye makamasi ambayo yanatoka kwenye koo.
Yaani kwa hali ya binadamu lazima hali hiyo itokee. Kutokana na kwamba sio ugonjwa wala sio vumbi ambalo linachangia ngurumo kutokea.
Huyu anachosema uongo.
Muongo.
Huyo alisema ni kweli, sio uongo.
Huyu jamaa hataki.
Katika huu mfumo wa upumuaji,
Brother, njoo njoo njoo. Njoo njoo brother. Njoo. Sikia, mueleze huyu jamaa.
okay, katika
Mueleze huyu jamaa kubanja.
Shika hii.
huu mfumo wa upumuaji kuna hii nasal cavity. Nasal cavity kuna
Hii nasal cavity mwanzo ukuitaja.
Ukuitaja ile haikuwepo hiyo.
Unaona?
Sasa hivi unaniambia niseme mfumo, mara kwanza ulisema kuhusu kubanja. Sasa hivi naanza kusema mfumo mzima kama alivyonielekeza.
Man,
Yaani unasikia wewe ni
I understand.
you are putting you are, what you're doing now, you are confusing us like my
The first time you asked me about kubanja, the second time you told me about the system. And this is what I'm doing.
hiyo system inasababisha kubanja.
Sasa hivi ndio umeniambia niseme.
Hapo sasa hivi umetaja mambo ya kuinsinuate.
Mara kwanza unaniambia mechanism.
Sasa hivi anazungumzia
Okay, ngoja basi niendelee. Katika nasal cavity kuna vinywele nasal cavity.
Nasari?
Mimi nachotaka, kwa nini tuna banja?
banja. Very
Okay,
Basi.
simple.
ndio hicho alichoniuliza.
Kwa nini tuna banja?
Mara kwanza nimeelezea, mara pili nikasema nimuelezee zaidi kimfumo.
Aelezea kwa nini tuna banja.
Okay, cha kwanza ni kwamba ile dust ambayo imekuwa trapped. Kwa sababu kubanja ni mechanism ya mwili kutoa uchafu ndani ya mwili.
Mfano sasa unamwambia mtu ajui draft.
Sasa huo uchafu ndio uchafu ambao umekuwa trapped katika mucus ambao ni makamasi tunaita, ambayo mucus inakuwa secreted by enzymes.
Mucus imetoka wapi?
Kwanza kabisa ule mbanjo ni dalili ya kupona. Ile ni sababu ya ile kitu kutoka, ndio maana tunabanja na kuja sauti bu.